YEYE anamuona Eliza sio Elie. Ni maneno ya Ahmed Ally, ambapo unaambiwa hii vita imekuwa kali sana, hasa kwa mchezaji mashuhuri na mwenye kipaji kisichokuwa na mashaka ndani yake. Siku za hivi karibuni, msemaji wa Yanga Ally Kamwe alifanya mahojiano na kipindi cha redio, na katika mahojiano yake aliwatia watu ukakasi, hasa mashabiki wa mpira, baada ya kusema jina lake kwa sasa yeye ni Elie sio Ali. Hili neno watu wengi hasa mashabiki wa mpira wakitafsiri kama Elie Mpanzu naye yupo kwenye hati hati za kusajiliwa upande wa pili, yaani Yanga, japo kuna baadhi ya tetesi zinasema timu hiyo ya Yanga iko kwenye mazungumzo naye. Baada ya hizo tetesi, baadhi ya watu wa Simba na hasa msemaji alikanusha hizo taarifa na kusema Elie Mpanzu yupo Simba kwa mkataba wa miaka 2 na hatokwenda kokote msimu huu. Na msemaji wa Simba baada ya taarifa kumfikia na kusema Yanga naye akakanusha tena na kusema huyo Eli ni Eliza kwa kuposti kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akidai kwamba kila alichokiandika afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba jina lake atabadilisha na kuwa Eli, basi alimaanisha kwamba sio Elie Mpanzu, ila alimaanisha kwamba yeye anamaanisha aliyemuona ni Eliza, kwa kuwa wote alidai kwamba jina lake anabadilisha kuwa Eli, basi atabadilisha kuwa Eliza. Hii ni baada ya kumfikia taarifa za kudai kwamba huenda Elie Mpanzu naye yupo kwenye harakati za kuweza kuondoka kunako klabu hiyo ya Simba na kwenda kunako klabu ya Yanga, huku ikidai kwamba klabu ya Yanga imeshatuma ofa, lakini na wapo kwenye mazungumzo na Elie Mpanzu na uongozi wake ili waone namna gani wanaweza kupata saini ya mchezaji huyo na kuweza kutumikia kunako klabu ya Yanga. Ikumbuke kwamba Elie Mpanzu aliweza kusajiliwa kwa msimu kwenye dirisha dogo msimu wa 2024 2025 na mkataba wa miaka 2 na klabu ya Simba, hivyo mpaka sasa ameweza kutumikia robo ya mkataba wake ambapo ametumikia kwa muda wa miezi 6 tu, hivyo ana mkataba mwingine wa kuweza kutumikia klabu hiyo kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, hivyo hawezi kutoka. Kwa mujibu wa afisa habari anadai kwamba hawezi kutoka kwenda kokote kwa msimu huu. Elie bado ni mchezaji wa klabu ya Simba na ana mkataba wa miaka 2, hivyo hataenda kokote.